Jamani, kama vile tulivyowatangazia, kampuni ya Hapa Kazi Promoters inawaletea mwanamuziki nguli WERRASON Ngiama. Ahadi imetimia na huyu hapa. Kwa hiyo tunawakaribisheni maswali mawili matatu. Leo show itakuwa hapo Rock City Mall kuanzia saa 2 usiku. Anataka mje kwa wingi, watu waje kwa wingi ili awape burudani, na ni zawadi tosha kabisa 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 kwa wana Mwanza. Baada ya leo, kesho pia itakuwa Dar es Salaam, ukumbi ni pale Life Park Mwenge, zamani ilikuwa inajulikana Mwalimu Nyerere Center au World Cinema. Karibuni sana. WERRASON amekuja na timu yake yote watu 28. Karibuni.
Bon, d'abord jambo, jambo. Balobaka jambo te. Yes. Voilà. Na monoko na biso Baswahili. Eloko nayeli bango, c'est pour la première fois nabeta concert awa. Donc nayebi ke balingaka miziki mingi oyo ya biso ya Congo. Nayebi ke naza na bafan ebele awa. Nakosala bango basurprise ebele ya babiloko bango balingaka mingi. Parce que miziki ezalaka ndenge nini, okozala oza na répertoire na yo, mais bango eza mpe na répertoire na bango balingaka. Donc ezala disque demandé.
Okay, anasema hivi kwamba kitu ambacho amewaletea, anajua yeye fika kwamba Watanzania wanapenda miziki yake na wanampenda yeye mwenyewe kama yeye. Cha msingi ameandalia mambo makubwa, itakuwa surprise. Watu waje waone. Anajua kwamba watu wanapenda miziki yake na yeye mwenyewe ana ratiba yake, lakini nyinyi washabiki muna program zenu, muna ratiba ya nyimbo zake mnazozipenda. Kwa hiyo anawakaribisha ili na nyinyi mumletee playlist ambao mtachagua nyinyi. Secret na
Loba d'abord nazali je suis vrai artiste musicien. Eza profession na nga ki artiste. Miziki ebotama eza ya makila. Mosusu akozala abotama joueur, abandango bomwana ti mpe asisi carrière na ye na ki joueur, c'est-à-dire sportif. Nga miziki ebanda na bakoko na ngai. Koko na ngai akufa, azalaka grand musicien na village. Donc biso eza lokola héritage. Donc nga naza le grand formateur, c'est-à-dire musique eza makila. Nayembaka, nabetaka guitare, nabetaka drum, nabetaka basse, nabetaka accompagnement, nabetaka synthé. Naza polyvalent. Donc nga nakozwa yo ata journaliste abi banda lelo nangi na forme koma musicien, koma mpe musicien. Donc eza don
anasema kwamba cha kwanza kabisa yeye ni msanii. Yeye amezaliwa katika damu ya sanaa kwa sababu babu yake pia alikuwa mwanamuziki mkubwa sana, mwimbaji mkubwa sana huko kwao kijijini. Kwa hiyo yeye ni mwanamuziki, anapiga gita, anapiga keyboard, anapiga drum, anaimba, anajua pia kutengeneza vipaji. Anaweza kamchukua hata wewe mwandishi wa habari, akakuchukua wewe mwandishi wa habari, akakutengeneza na ukawa mwanamuziki. Kwa hiyo yeye ni mkufunzi, lugha sahihi. Nafikiri si ndio hivyo? Le grand formateur, mkufunzi.
ya okofunzi.
Yeah.
Nakopesa bango surtout lingala oyo ezali langue moko ekolobama na monde entier, ekota même na dictionnaire. Et puis à part wana, nalobaki fo nasala featuring na baartiste Tanzanie. Déjà nabandaki déjà na artiste moko toyembaki na ye na tosalaki playback, tosalaki na ye featuring. Nazozela mpe nani, Diamond aza na États-Unis, soki aye mpe tokoyemba na ye, mpo fo tomatisa miziki ya Tanzanie ekóma mpe makasi neti ya biso mpe ekóma, parce que berceau ya musique africain eza na kati ya RDC Congo. Biso toyebi secret ya musique, comprendre, parce que bamusike ebele ezobetama lelo na Afrique, soki oyoki, okoyoka Wera aza na kati, okoyoka kote mosusu Tabu Ley aza na kati, okoyoka Papa Wemba le Defa aza na kati, okoyoka Madilu aza na kati. Donc c'est ça musique ya Congo. Mais avant nakende, fo nasala mwa featuring na artiste na Tanzanie, parce que nayebi ke ape miziki ezomata mpe makasi, ofone bana Swahili.
Anasema hivi Ya kwanza atawaachia kitu kikubwa, Lingala. Lugha ya Kilingala ni lugha ambayo inapendwa sana kimuziki na ni lugha ambayo ina shina kwenye muziki, ya kwanza. Ya pili, kuhusu wanamuziki wa Kitanzania, anapenda sana, anapendelea sana atafanya featuring na wanamuziki wa Tanzania. Tayari alishafanya featuring ya kwanza na mwanamuziki wa hapa hapa ambaye hajamtaja jina, lakini mimi namuongezea. Alishafanya tayari na Bella. Kwa hiyo anataka kufanya na Diamond kwa sababu yuko Marekani, akirudi watafanya featuring na wengine, kwa sababu M yake anataka achukue muziki wa Kitanzania pia aunyanyue, kwa sababu muziki wa Kongo ni shina ya muziki ya Afrika. Kwa hiyo akiwachukua baadhi, hajasema mmoja, baadhi, maana wengi wao atawachukua ili awapandishe, kwa sababu yeye ni grand formateur, mkufunzi. Kwa hiyo lazima apandishe muziki.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.